Asante sana Margaret Kimathi, na bila shaka hapa NTV Mashinani tunawashabikia walinzi wote wa misitu katika siku hii yao, yani World Rangers Day. Tuondoke mashinani ya Nyeri tuelekee pwani, na skating ni mchezo ambao kwa muda mrefu ulionekana kuwa wa matajiri pekee, lakini sasa unazidi kupata umaarufu pale jijini Mombasa. Wazazi wanajifunza kwamba kuanguka si kushindwa, bali ni sehemu ya kujifunza. Lakini licha ya matumaini haya mapya, vijana wanatoa wito wa kuwekewa miundombinu bora ya kufanikisha ndoto zao kupitia mchezo huu. Anatupakulia Fatma Bugu.
Mashindano ya Mombasa Speed Skating Championship yaliwaleta pamoja wanafunzi zaidi ya 100 kutoka zaidi ya shule 10 za kaunti ya Mombasa. Kwa wengi ilikuwa mara yao ya kwanza kushiriki mashindano rasmi, lakini kwa wote ilikuwa siku ya furaha, mafunzo na ndoto. Walioshiriki ni wanafunzi kutoka miaka 4 kuendelea. Dhahiri sasa ni mchezo ambao umeanza kukumbatiwa na wengi ikilinganishwa na hapo awali.
Yeah, skating saa hii mahali imefikia, we are trying kuunganisha watoto wote wenye wako matajiri na wenye hawajiwezi vizuri, so haijajulikana sana, lakini ina grow very fast.
Wazazi wengi aidha wamekuwa roho juu juu kutokana na jinsi mchezo huu unavyoendeshwa. Baadhi walishika roho mkononi.
Don't look at the money, look at the quality and what she loves, because other games like football, netball, volleyball, overcrowded. And now when she loves this game, you have to support her in all means.
Huwa tunawapatia ile first aid cause tuko na medics around who wanatake control.
Wazazi wengi pia wamebadilisha fikra. Julia Acheng anasema mwanawe alianza kwa kuanguka mara nyingi, lakini azma yake haikuyumbishwa.
Ziko kama una roho kama mzazi, huwezi kubali mtoto akafanya. Maana yake kuna vidonda, kuna maalama, lakini cha ajabu mtoto akianguka akiumia, bado anamwambia kesho, anakwambia mam, twende, unashindwa ni vipi?
Health wise, it improves your health. Yeah, secondary, it improves the concentration of the kid, especially hao wenye wanasoma.
Kwa vijana hawa, skating si burudani tu, ni njia ya kujieleza, kujijenga kimaadili. Licha ya shauku hii, vijana hawa hawana maeneo rasmi ya kufanya mazoezi. Wanalazimika kutumia barabara, maegesho ya magari au viwanja visivyo salama.
Kama wanaweza saidia upande huu, watengeneza ringi mahali fulani ambao ni kubwa, ambao watu watafanya hii mchezo.
Kwa sasa skating imevunja mipaka ya kuwa mchezo wa burudani, imekuwa dira ya matumaini kwa vijana wa Mombasa. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.